Wapendwa katika Kristo, ni siku nyingine tena leo, siku ya Jumatano, katika kipindi hiki cha Kwaresma, wiki hii ya pili ya juma hili la Kwaresma. Jana tulikuwa na tafakari ya matendo ya huruma ambayo ni somo tunaloendelea nalo, na niombe nikukaribishe tena tuweze kuangalia tafakari yetu ya matendo ya huruma. Na jana tulimaliza kuangalia mambo ambayo yalimpata yule mama mjane wa Sarepta katika ile kitabu kile cha kwanza cha Wafalme, ile sura ya 17, kuanzia na ule mstari wa 17 mpaka ule wa 20, baada ya kumhurumia, kumsaidia chakula mtu wa Mungu Elia. Na Elia alikuwa amemwambia tutengeneze chakula ili nipate kula mimi, alafu baadaye tengeneza kwa ajili ya mtoto wako na wewe mwenyewe. Yule mama akaamini lile neno akalifanya, na kilichotokea tuliona jana kwamba Mungu alijaza ile pipa lake la mafuta, pipa lake la unga, lakini kile chupa cha mafuta akikupungua sawa sawa na neno la Elia. Lakini leo naitaka tutazame msingi wa matendo ya huruma, na hayo matendo ya huruma ni yepi ambayo sisi tunabidi tufanye katika kipindi hiki cha Kwaresima, hata kipindi kingine, kwa sababu matendo ya huruma ni sehemu ya maisha yetu. Na mwongozo ambao tutakwenda kuangalia ni kutoka katika ile Injili ya Mathayo Mtakatifu, ile sura ya 25, tanza ule mstari wa 31 mpaka wa 46. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 25 kuanzia ule mstari wa aya 31 mpaka 46. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Sema, wakati Mwana wa Mungu atakapokuja katika utukufu wake na malaika wote wakiwa pamoja naye, hapo ataketi juu ya kiti chake cha enzi kitukufu, na mataifa yote watakusanyika mbele yake, naye atawatenga watu kama mchungaji wa kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo upande wake wa kulia na mbuzi upande wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walio upande wa kulia, njoni enyi mliobarikiwa na Baba yangu, pokeeni ufalme mliotayarishiwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Maana nalikuwa na njaa nanyi mkanipa chakula, nilikuwa na kiu nanyi mkanipa maji, nalikuwa mgeni nanyi mkanikaribisha, nilikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa nanyi mkaja kunitazama, nalikuwa gerezani nanyi mkaja kunitembelea. Hapo hao watu wema watamjibu mfalme, Bwana, ni lini tulikuja ni lini tulikuona mwenyewe na njaa nasi tukakupa chakula, au ukiwa na kiu nasi tukakunywesha maji? Ni lini tulikuona ukiwa mgeni nasi tukakukaribisha, au bila nguo nasi tukakuvisha? Ni lini tulikuona ukiwa mgonjwa na mfungwa nasi tukaja kukutazama? Mfalme atajibu, kweli naliwaambieni, kila kitu mlichonitendea mmoja wapo wa ndugu zangu wadogo mlinitendea mimi. Kisha atawaambia wale walio upande wake wa kushoto, ondokeni mbele yangu enyi mliolaaniwa, enendeni katika moto wa milele uliotayarishiwa na Ibilisi na malaika zake. Maana nalikuwa na njaa nanyi hamkunipa chakula, nalikuwa na kiu nanyi hamkunipa maji, nalikuwa mgeni nanyi hamkunikaribisha, nalikuwa mgonjwa nanyi na mfungwa nanyi hamkunitazama. Hapo nao watajibu, Bwana, ni lini tulikuona ukiwa na njaa na kiu, ukiwa mgeni au bila nguo, ukiwa mgonjwa au mfungwa, nasi hatukuja kukuhudumia? Naye atajibu atawaambieni, kweli kila mlipokataa kumtenda mambo hayo mmojawapo hao wadogo, mlikataa kunitenda mimi. Basi hawa watakwenda kwenye adhabu ya milele, lakini wale waadilifu watakwenda kwenye uzima wa milele. Kutokana na hayo sasa, tunajaribu kuwatazama matendo yale ya huruma katika kipindi hiki cha Kwaresma. Matendo ya huruma moja tunaliona katika haya maandiko ambayo tumeyasoma, Injili ya Mathayo ile sura ya 25 kuanzia na mstari wa 31 mpaka 46. Moja, kulisha watu wenye njaa. Kulisha watu wenye njaa. Hapa tunaposema kulisha, maanake kuangalia katika mahitaji yao, kuangalia pengine kwenye chakula, Lakini kuwaangalia, kuwawezesha siku zao ziweze kusogea. Na hawa ni wale wahitaji kweli kweli, yatima, wajane, wasiojiweza, wafungwa, wanaopita kwenye kipindi kigumu, kama ambavyo Yesu mwenyewe alikuwa anasema, nalikuwa gerezani ukaja kuniona. Lakini la pili, kunywesha wale wenye kiu. Hapa kiu ni neno ambalo kithiolojia tunalitafsiri kwa mapana yake. Inawezekana ikawa kiu ya kawaida ya maji, lakini ikawa kiu ile ya neno la Mungu, kuwapa watu wengine habari njema. Hapa ndipo Yesu anasema nalikuwa na kiu ukaninywesha, lakini nalikuwa mgeni ukanikaribisha. Pia ni neno ambalo linarejea hapa aina nyingine ya matendo ya huruma. Hapa mgeni manake ni mtu ambaye anahitaji kusaidiwa, anahitaji neema. Pengine Mungu anasema nasi kwamba na sisi tulikuwa wageni kule Misri, afu Mungu akatutazama akatuangalia. Kwa hiyo hapa anasema tena nalikuwa mgeni ukanikaribisha. Kuwahifadhi watu wengine. Tunakaa majumbani mwetu na ndugu jamaa na marafiki, wengine watu wajui kabisa walikotoka, lakini kwa sababu ni watu ambao ni wa Mungu, ukitenda matendo mema ya kuwakaribisha na kuwahifadhi na kuwapa chakula, maanake tafsiri yake ni kwamba kuna thawabu ya Mungu mbinguni siku ya mwisho. Lakini ugeni hapa unaozungumzwa, yule mtu ambaye pengine ajui jambo fulani, anahitaji mtu mwingine ampe tafsiri au neema ya jambo hilo. Lakini eneo jingine ambalo ni jambo la nne katika matendo haya ya huruma tunayoyatazama katika kipindi hiki cha Kwaresma ni kumvisha mtu aliye uchi, yule ambaye anahitaji mavazi, yule ambaye amekataliwa, yule ambaye amepita kwenye aibu, yule ambaye anateseka pengine na maisha ambayo yanamtia fadhaa, anafadhaika, anasikitika, anaona kabisa kesho yake haioni. Anasema hapa ukamvisha, ukamwondolea aibu yake. Hilo ni moja pia ya tendo la huruma. Lakini tendo jingine la huruma ni kuwahudumia wagonjwa. Hali pengine tulisema kwamba watu ni rahisi sana kwenda msibani kwa ajili ya kuzika kuliko kwenda hospitali kuwaona watu ambao wanaumwa. Ni rahisi sana mtu kusafiri, anaweza kutoka hata mbali kabisa kuja kumuona mtu ambaye anafikia kwenye ukomo wa kufa. Na wengi wanasema pengine niende nikaonane naye dakika za mwisho, nikamsalimie, au kuna kitu fulani anahitaji kwake. Lakini hapa Mungu anatukumbusha kwenda kuwahudumia wagonjwa. Kumbuka ile habari ya Msamaria mwema ambaye alikuwa amemuokoa yule ambaye alikuwa anapita, alikuwa anasafiri. Wakapita watu wengi hawakuweza kumsaidia, lakini alipopita yeye akamchukua akaenda kumpangia sehemu ya kulala na akamhudumia majeraha yake. Yesu akasema huyu ndio aliyekuwa mtu ambaye Mungu anamhitaji hapa duniani. Tunapowahudumia wagonjwa, maanake tunatengeneza msingi wao wakati mwingine kumwamini Mungu kupitia yale ambayo atayaona kupitia sisi. Kwa matendo ya huruma yanasaidia kutuunganisha na watu ambao wanamtafuta Mungu. Lakini lingine la sita ni kutembelea wafungwa walioko magerezani, wafungwa wa mwili, wafungwa wa kiroho, kuwahubiria neno jema, neno la Mungu, neno la tumaini, neno la kuwapa wao faraja ya kumuona Kristo kwenye maisha yao. Matendo mema pia yanahusisha, ambalo kwenye karne zilizopita wanasema pamoja na kuzika watu wengine, kuwasaidia katika kipindi chao cha ufu. Katika kitabu kile cha japo kwenye Biblia zetu hatunani kitabu, hatufuatilii baadhi ya Biblia zilizo ondolewa. Kuna kitabu cha Tobiti ambacho ukisoma ile sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 20, ambayo inaendana pia kwenye Mathayo, Injili ya Mathayo ile sura ya 26 mstari wa 6 mpaka wa 13, ambapo Yesu alisema, mbona mnamsumbua huyu mama? Yeye amenitendea jambo jema. Maskini mnao daima pamoja nanyi, lakini mimi sitakuwepo pamoja nanyi daima. Huyu mama amenimiminia marashi hili kunitayarishia maziko. Na waambieni kweli, popote ambapo hii habari njema imehubiriwa ulimwenguni, kitendo hicho kwa kweli alichokifanya yule mama kilikuwa kinambariki Bwana wetu Yesu Kristo. Alikuwa amemwaga mafuta ya thamani kwenye miguu ya Yesu, Na mafuta yale Yesu amesema alikuwa ameyaweka kwa ajili ya maziko yake. Tendo hilo la huruma ambalo tunaliona linatufundisha sisi Wakristo, bila kujali itikadi zetu, kuweza kuangalia watu ambao wako katika kufanya. Lakini tendo jingine ambalo nadhani la msingi sana la kuliangalia kwenye hotuba yake Yesu ya mlimani, alifafanua maneno haya akasema, ukiangalia ile Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 mpaka 23, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbingu, ila ni yule tu anayetimiza mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengine wataniambia siku ile ya hukumu, Bwana Bwana, kwa jina lako tulitangaza ujumbe wako, kwa jina lako tulitoa pepo na tukafanya miujiza mingi. Hapo nitawaambia mimi siwajui kamwe, ondokeni mbele yangu. Kutimiza mapenzi ya Mungu ni sehemu ya matendo mema. Kutimiza mapenzi ya Mungu. Hapa anasema wale ambao wana heri ni wale ambao wamefanya mambo ya huruma. Waraka kwa Yakobo, katika waraka wake ile sura ya 2 mstari wa 13 mpaka 14 anasema maneno haya: maana Mungu hatakuwa na huruma atakapohukumu mtu asiyekuwa na huruma, lakini huruma hushinda hukumu. Ndugu zangu, kuna faida gani mtu kusema ana imani lakini haonyeshi kwa vitendo? Je, hiyo imani yawezekanaje kumwokoa? Kusema kaka au dada ana nguo au chakula, yafaa kitu gani ninyi kuwaambia hao, nendeni salama mkaote moto na kushiba, bila kuwapatia mahitaji yao katika maisha yao? Vivyo hivyo imani peke yake bila matendo imekufa. Lakini mtu anaweza kusema wewe unayo imani, mimi ninayo matendo. Haya yote yaonyesha jinsi mtu anavyoweza kuwa na imani bila matendo, nami ninaonyesha imani yangu kwa matendo yangu. Soma ile Yakobo 2 ile mstari wa 13 mpaka 18. Anazungumza imani yenye matendo. Yaani unaweza ukawa na imani ya kumwamini Mungu ndio, lakini matendo yanahesabiwa sana kwenye imani. Haya matendo tunayozungumzia hapa ni matendo ya huruma. Matendo ya huruma. Kanisa linasisitiza katika mafundisho yake matendo ya huruma mbalimbali. Yako matendo ya huruma ya kiroho, lakini yako matendo ya huruma ya kimwili. Kama ambavyo tumeona kuna matendo 7 ya huruma ambayo tumeona yale yametajwa kwenye ile Injili ya Mathayo ile sura ya 25 kuanzia mstari wa 31 mpaka 46, ambayo ni kulisha watu wenye njaa, kunywesha watu wenye kiu. Haya ni matendo ya huruma ya kimwili. Lakini kuvika watu walio uchi, kuwakaribisha wageni, kuwahudumia wagonjwa, kuwatembelea wafungwa, kuzika watu wafu. Hilo ni matendo ya huruma ya kimwili. Lakini matendo ya huruma ya kiroho, moja ni kuwatoa watu ambao wako katika ujinga na upumbavu kuingia katika neema ya Mungu. Hilo ni tendo la huruma ya kiroho. Lakini la pili, kuwashauri wale ambao wanapita kwenye shaka juu ya habari ya wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini la tatu, kuwaonya wale wakosaji, wakosefu, wale ambao wamekengeuka, wameenda kinyume na andiko au maneno ya Mungu. Lakini la nne ni kuwavumilia watu ambao pengine wanatutesa, wanatusumbua, wanatuletea mahangaiko katika dunia, kuwavumilia. Lakini la tano, kuwasamehe kwa moyo. Yaani kuna mtu mwingine anasamehe lakini sio kwa moyo. Anasamehe lakini anasema sitasahau. Hapa tunasema samehe, na ukisoma ile Injili ya Mathayo, asamani ya Marko mtakatifu ile sura ya 11 ule mstari wa 25, Mungu anasema nanyi mnapoomba basi msamehe. Yesu Kristo anasema msamehe dhambi zenu kama Baba yenu wa mbinguni anavyowasamehe ninyi. Lakini la sita, kuwafariji wenye huzuni, kuwafariji wenye huzuni, lakini kuwaombea watu wazima na wale walioitwa kufani. Hili ni la saba. Hayo yote ni matendo ya huruma. Na katika utumishi wa Mungu, hayo matendo ya huruma yatadhihirika kwenye kuwasaidia watu ambao ni wahitaji. Soma ile Matendo ya Mitume sura ya 3 ule mstari wa kwanza mpaka wa 10, tunaona juu ya habari ya mtu ambaye alipooza tangu kuzaliwa kwake. Alikuwa kiwete tangu kuzaliwa kwake. Yeye alikuwa anaomba sadaka katika mlango wa hekalu, na pale Petro na Yohana walipita kwa ajili ya kwenda kusali hekaluni. Hao wakamuona. Petro akamwambia, tukazie macho sisi.
Alafu na yeye akiwa amekazia macho, Biblia inasema alikuwa anatamani apate kitu kutoka kwao, yani apate sadaka. Petro akamwambia, fedha na dhahabu sisi hatuna, lakini kwa jina la Yesu simama uende. Yule bwana akapokea nguvu, miguu yake ikatiwa nguvu saa ile ile, akasimama akanyanyuka. Biblia inasema akamtukuza Mungu. Neno lile la kumtukuza Mungu linatupa udhihirisho kwamba kuna watu wengine tukiwasaidia katika mapito yao, basi ndipo wanapoanza kumuona Mungu, ndipo wanapoanza kumtukuza Mungu, ndipo wanapoanza kumsifu Mungu, kwamba yuko kwenye magumu hawezi kumtukuza Mungu, lakini akitoka kwenye yale magumu atamtukuza Mungu, na Mungu atashukuru kwa sababu kuna mtu ametenda utume mwema kwa ajili ya mtu ambaye alikuwa hawezi. Kwa tunapotenda matendo mema, maana na Mungu wa mbinguni anatuangalia sisi. Kwa ujumbe ambao nimekuwa nakuletea sasa katika matendo mema niliyokutajia, yale ya kimwili na yale ya kiroho, ni kwamba utajifunza kwamba tunapoishi katika neema ya wokovu wa Bwana, Roho Mtakatifu mwenyewe atatufunulia matendo yaliyo mema ambayo yataenda kumfurahisha Mungu mbinguni. Na wale ambao tumesoma hapa wametenda matendo mema katika Injili ya Mathayo ile sura ya 25 mstari wa 31 mpaka 46, ni kwamba wataurithi ufalme wa Mungu, watakaa mkono wa kuume wa Mungu Baba yetu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele, asante Bwana kwa ajili ya ujumbe huu. E Mungu Mtakatifu, tuwezeshe kuyatamani haya matendo mema na tukayatende kwenye mioyo yetu, tukayaweke wewe Bwana katika maisha yetu, ili watu wengine wakukuone wewe kupitia sisi, kupitia matendo mema tunayoyafanya. Baba Mtakatifu, tunaomba katika kipindi hiki cha kufunga, kipindi hiki cha siku 40 za safari ya Kwaresma, Mungu ukatuwezeshe kutenda matendo mema, na matendo haya mema Bwana tukayafanya kutoka moyoni, na watu wako wakapate kufurahi, wakakujua wewe kupitia yale ambayo utaenda kuyatenda Bwana. Jina lako likapate kuhimidiwa Mungu Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunamwombea baba huyu, tunamwombea mama huyu, ili Mungu akapate kutenda matendo mema, Roho wako wema akaingie ndani yake kwa Kristo Bwana wetu. Tunaomba nguvu ya kutenda matendo mema ingie ndani yake sasa, katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.